Tuseme ni mapinduzi daima milele, atuimbe tucheze tushangirile, Zanzibar idumishwe amani kifua mbele. Jamaa tuseme ni mapinduzi daima milele, leo tuseme ni mapinduzi daima milele, atuimbe tucheze tushangirile.
Leo siku ya hii tunakuja kushughulika hapa kuzindua mradi mkubwa huu wa kilimo. Lazima haya tukumbushane kwamba tuna ardhi tumeitenga kwa ajili ya kilimo, basi ni vyema na itapendeza sana tukiitumia kwa sababu ya kilimo. Katu tusichanganye kilimo na mambo mengine.
DK.SHEIN ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji Kinyasini Kisongoni, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ameeleza kuwa kilimo ni ardhi, hivyo endapo ardhi haitokuwepo, kilimo hakitofanyika, kwani hata historia ya Zanzibar inaonyesha wafanyakazi na wakulima walishindwa kulima kabla ya mapinduzi kutokana na kunyang'anywa ardhi yao.
Lakini serikali ya awamu ya kwanza anaongoza marehemu Karume haikuishia hapo. Ikasema hii ardhi sasa lazima iwagawiwe wananchi waitumie ardhi yao. Kila family imepewa eka 3, wengine na ziada kidogo.
Rais DK.SHEIN amesema kuwa Zanzibar hivi sasa ardhi imekuwa ndogo sana kutokana na matumizi mabaya ya ardhi yanayofanywa na baadhi ya wananchi.
Mazingira haya tunayoyafanya pamoja na leo tumekutana, tuwatengeneza mazingira mazuri zaidi kwa ajili ya kusaidia kilimo cha mpunga, hasa kuwasaidia mama zetu walime vizuri, walime kwa faida.
Aidha, amewashajihisha wananchi wa Zanzibar kutumia mchele wa Zanzibar ambao ni mzuri na una sifa zote. Rais DK.SHEIN amesema kuwa mradi huo umechelewa kutokana na urasimu wa serikalini ambapo hatimaye imewezekana. Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi katika risala yake ameeleza kwamba uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji unadhihirisha kuanza rasmi utekelezaji wa mradi huo.
Katika kipindi chako Mheshimiwa, kupitia bajeti ya Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi tuliweza kuendeleza hekta 110, na kwa mwaka huu sasa hivi sasa Mheshimiwa tunaweza kuendeleza sasa hekta 1524 sawa na ongezeko la 200% ambazo ni ekari 3810 katika mabonde 7 ya umwagiliaji maji Unguja na Pemba.
Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mmanga Mjengo Mjawiri amesema azma ya wizara hiyo ni kuhakikisha kuwa kilimo kinacholimwa nchini kinakuwa na tija kubwa.
Tumechukua jukumu letu la kuhakikisha kwamba kilimo Zanzibar sasa kinakuwa cha kibiashara, cha ushindani na chenye tija. Hatuwezi tena kuendelea na kilimo cha mazoea, wananchi wetu wakatumia nguvu nyingi, muda mwingi, lakini mapato kidogo. Mabadiliko hayo yanaandamana na huu ujenzi wa miundombinu, lakini pia kuna juhudi nyingine zinazofanywa na wizara, nazo ni juhudi za kufanya tafiti zenye tija na maana kwa wakulima wetu Zanzibar.
Naibu mwakilishi mkuu wa benki ya Exim ya Korea Bwana Kang Sang-jin ameeleza jinsi ya umuhimu wa mradi huo ambao utasaidia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wa Zanzibar sambamba na kuendeleza mashirikiano kati ya nchi hiyo na Zanzibar.
Zanzibar is the gateway to East Africa and becomes more and more famous in Korea for its beautiful nature and kind people living here. Irrigation infrastructure is the key to increase food production and improve the agricultural productivity. Umoja ni nguvu.
Mapema Rais DK.SHEIN alipata maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya umwagiliaji Haji Hamid. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.